Dunia ya maendeleo, ulimwengu wa sayansi na teknolojia, Tanzania haipo sayari ya tatu, kwamba tumeachwa mbali sana na ulimwengu.
Maendeleo ya kiteknolojia duniani yanaambatana na fursa na changamoto. Kwa mfano, masuala ya akili bandia, teknolojia ya sarafu za kidigitali, cryptocurrencies, na hitajio la teknolojia ya nishati mbadala inaweza kuwa fursa au changamoto kwetu. Tukiwa na uelewa wa mambo na mipango mizuri, tunaweza tukazitumia fursa hizo kwa manufaa ya nchi yetu.
Mheshimiwa Rais hata yeye ametufungulia njia juu ya hili. Ametuonesha kuwa kama nchi hatupaswi kwenda kulia wakati dunia inakwenda kushoto. Mabadiliko ya ulimwengu ujao ndio yaliyotuleta ugunduzi huu wa sarafu za mitandaoni. Mwanafunzi unayetumia smartphone kwa ajili ya video za TikTok na umbea wa Insta, nani anakupa hela yako ya bando kama hauna uhakika na kesho yako inayokusubiri? Kijana uliyekata tamaa lakini una simu yenye uwezo wa kukuingiza kipato kila siku, karibu darasani, njoo upate elimu ya jinsi ya kutengeneza pesa kwa kutumia njia ya kidigitali, ile ambayo nchi zinazoendelea wanastaajabu kwa nini tumechelewa kufika huku. Wewe mfanyakazi mwenye kipato kisichoridhisha, mkombozi wako amefika sasa. Wanasema mshahara ni rushwa anayopewa mwajiriwa ili asahau kuhusu kutimiza ndoto zake. Kama haupo tayari kutimiza ndoto zako, unatafutwa na wanaojua kutumia ili ukatimiza za kwao. Epuka hilo, e baba mwenye familia, umeshaletewa Royal Q mbele ya kioo cha simu yako. Ni wewe na bando, wewe na mfumo, wewe na ujuzi wa kujua nini ufanye na nini usifanye. Royal Q wapo kukusaidia kuhakikisha unaingiza kipato kila siku kupitia mfumo wa sarafu za kidigitali. Ni wao waliochagua kukukomboa kutoka kwenye msongo wa kuamini kuwa umefeli kila siku. Hakuna hasara, lakini rahisi na inafanyika mahali popote pale utakapokuwa na ni salama. Epuka matapeli, biashara ya mtandao isiyoathiriwa na hali ya hewa wala eneo utakalokuwapo. Ni Royal Q kwa ajili ya kukukomboa Mtanzania mwenzangu.
Ndio watu wanavyouliza, je, Bongo Zozo wewe unawezaje kusafiri dunia nzima? Hela unazitoa wapi kwenye uwekezaji wa Bitcoin? Angalieni, lakini Bitcoin inaweza kushuka pamoja na kupanda, na vile vile utapeli uko mwingi sana ndani ya Bitcoin. Mtu akikuambia bwana, lete 100,000 yako, mimi nakurudishia 600,000 ndani ya wiki moja, ujue ni utapeli.